Wa alaikum salam.
Heri.
Heli.
Mbona unalala mchana namna hii alafu unakuruma unaoiseka jasho linakumwagika?
Naona nimechelewa swala magharibi.
Magharibi wapi shekhe wangu, wakati hata adhuhuri hatujaswali.
Kwani saa ngapi sasa?
Saa 5 asubuhi.
Saa 5?
Eh.
Kwa hiyo bado 29.
29 ndo tunakula hivi.
Oh.
Kweli unatoboa?
Mwisho nihitimishe maneno yangu kwa kuwanasihi hawa watu wanaojiita wasanii. Hakuna mtu asiyewajua wasanii ni watu gani, lakini nasaha ambazo zinatolewa kwa watu kama hao ambao ni watu maarufu, vitendo vyao vinajulikanwa, ni watu ambao hawana haja na dini, hawana haja na dini kabisa. Na hili tunaliona na tunalishuhudia. Kipindi kama hiki cha Ramadhani sio kipindi cha mtu kuutumia mwezi huu kwa ajili ya kufanya maigizo. Yaani mtu anajifanya sijui amefunga, ana maji yake, sijui mtu mwingine anaadhini adhana ya kimakosa. Hizi zote hazikubaliki. Ni aina katika aina za kutaka kuwachekesha watu kupitia dini. Kwa hiyo ni watu ambao hawana haja na dini, kwa sababu mtu mwenye haja na dini hawezi kuchezea dini yake. Mtu mwenye haja na Uislamu wake hawezi kuchezea Uislamu wake. Mtu ambaye ni mshamba, mtu ambaye ni maatuhu, mtu ambaye hajielewi, ndio mtu ambaye atacheza na dini yake. Kwa nini ucheze na Uislamu? Kwa nini ucheze na funga ya mtu? Kwa nini ucheze na ibada za watu? Huu mwezi wa Ramadhani kwetu sisi ni ibada. Mwezi wa Ramadhani umeletwa kwa Waislamu, haujaletwa kwa watu ambao hawana haja na dini. Ndio maana Allah akasema ya ayyuhalladhina amanu. Hapa Allah anazungumza na walioamini. Kutiba alaikumus siyam, mumefaradhishiwa kufunga. Hapa Allah anazungumza na watu wenye imani. Ndio maana akasema ya ayyuhalladhina amanu, manake kuna watu ambao hawana haja na dini. Miongoni mwa watu hao ni wasanii. Haiwezekani mtu kipindi kama hiki akitumie kwa ajili ya kuwachekesha watu. Huu ni msiba. Hajui kwamba kuna watu tayari walishakufuru kwa sababu ya kuchezea shere dini. Allah subhanahu wa ta'ala asema wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudhu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastazi'un. Mtume anaambiwa waambie wale wenye kuifanyia dini mzaha, hivi Allah na mtume wake na aya zake mnawafanyia istihza? La ta'tadhiru, msitoe udhuru, qad kafartum ba'da imanikum, mmeshakuwa makafiri baada ya kuamini kwenu. Kuna watu ndugu zangu Waislamu katika zama za mtume waliingizwa katika ukafiri, walikufurishwa, walitoka katika Uislamu kwa sababu ya kufanya mchezo na dini ya Kiislamu. Dini hii sio dini ya vichekesho, sio dini ya kuekti, hii sio dini ya wasanii. Wasanii tafuteni dini yenu kwa ajili ya kuchekesha, lakini sio Uislamu. Watu lazima wachunge mipaka yao, wajue kwamba dini ya Kiislamu ina watu. Dini ya Kiislamu Allah Subhanahu wa Ta'ala kaileta kwa watu ili watu waweze kuabudu, waweze kumwabudu Mola wao kupitia Uislamu. Lakini kama huna haja na Uislamu, basi iache dini ya Kiislamu kama ilivyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala atawapa watu dini hiyo wale wenye kuihitaji dini hiyo. Lakini kama huihitaji dini hii, basi achana nayo.